Mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nikualike tena tuendelee kujifunza kutoka kwenye neno la Mungu katika hiki kipindi pendwa cha Taa ya Miguu Yangu. Na tuombe pamoja ili Mungu atuongoze kutafakari neno lake kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Baba mwema, Mungu wetu mtukufu, uketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia kuwa mbele zako tukiwa hai. Tunapotafakari neno lako la uzima, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze na kutusaidia. Tumeomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Nikualike tuendelee kujifunza katika sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho ni kitabu anachotamani Mungu watu wake wakielewe katika nyakati za mwisho, maana kimebeba ujumbe wa mwisho kama ambavyo chenyewe ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Ushauri wa neno katika kitabu hiki unasema kwamba ni heri atakayekisoma na heri atakayesikiliza hayo yanayofunuliwa kutoka katika kitabu hicho cha Ufunuo. Tunapokuwa tunaendelea kujifunza katika hii sura ya 11, katika vipindi vilivyopita tuliona fungu la kwanza na la pili, na tukawa tumeanza kujifunza kuanzia lile fungu la tatu na kuendelea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ile fungu la sura ya 11 na ile fungu la 3 nasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 40, siku 1260, hali wamevikwa magunia. Kutoa unabii huu kwa siku hizo zilizotajwa, yaani miaka 1260, ni kipindi cha unabii kilichotabiriwa ya kwamba Biblia itafunikwa na rundo la mila na desturi, falsafa na tamaduni za watu pamoja na mapokeo, badala ya watu kulitumainia na kulisoma neno litokalo kwa Mungu. Watafata miiko na desturi zao binafsi. Kipindi hicho kilitabiriwa ya kwamba Biblia sio kwamba haitakuwa haipo, lakini itakuwa imefunikwa na rundo la magunia ya jinsi hiyo. Na fungu la 4 likasema, hao ndio ile mizaituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi. Na fungu la 5 anasema, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Fungu lile la 6 anasema, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kwa pigo kila watakapo. Na hawa mashahidi wawili wanaotajwa hapa tuliona ya kwamba ni Biblia, kitabu cha Agano la Kale na kitabu cha Agano Jipya, ndicho kinachoitwa mashahidi wawili waliokuwa wanatoa ushuhuda wao wakiwa wamefunikwa na magunia. Na ukisoma hilo fungu la 4 lilitaja juu ya mizaituni miwili ambayo ilikuwa na vinara viwili pia visimamavyo mbele za Bwana. Na hapa tukaona ni tafasiri iliyoonyeshwa zamani kupitia nabii Zekaria aliyeonyeshwa juu ya Biblia itakavyokuwa nuru kwa watu, kwa maana ya kwamba ile mizeituni miwili ikiwa na mafuta yaliyowezeshwa na Roho Mtakatifu, mafuta yaliwakilisha Roho Mtakatifu, ni nuru itakayowaka na kuangaza ulimwengu. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 5 na lile fungu la kwanza hadi la 4, anasema, basi nikainua macho yangu tena nikaona, natazama gombo la chuo lirukalo Akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake ni dhiraa 10. Na fungu la 3 anasema, ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila apaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Na fungu la 4 linasema, nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba ya yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Hili gombo lirukalo bado linaendelea kutafasiriwa kama Biblia, likienda huku na kule, na litaingia kwa kila nyumba bila kujali, hata nyumba za wevi na watu wengine. Neno la Mungu linapenya hata kwa watu wanaodhaniwa ya kwamba hawafai katika jamii kama wezi, hata wale wanaojikinai kwa kuapa kwa dhambi zao wenyewe, bado neno la Mungu limekuwa nuru kwao, kama ambavyo tunaposoma kwenye kitabu cha Zaburi 119 na lile fungu la 130 anasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Neno la Mungu ndilo linaloelimisha akili za watu kujua muumba wao, kujua mtindo wa maisha unaofaa kuishi, kujua namna watakavyookolewa, kujua kila kitu. Neno la Mungu ndilo hasa mwalimu wa dunia hii. Kwa hiyo linapokuwa linafunuliwa kwa watu, ndilo linalotia nuru kwa watu, ndilo linaloongoza watu kwa uzima kutoka kwenye mauti. Ndiyo maana kwenye hicho hicho kitabu cha Zaburi 119 na lile fungu la 105 nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Taa ya miguu ya watu wa Mungu wanakokwenda wanaelekezwa na neno la Mungu, ni mwanga wa njia ya watu wa Mungu, mwanga unaomulika njia wanayopaswa kuiendea wanadamu ili wafike salama, inamulikwa na neno la Mungu. Hawa mashahidi wawili wanaotafasiriwa kama neno la Mungu kwa maana ya Agano la Kale na Agano Jipya. Nasema, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo anavyopaswa kuuawa. Wale wanaotafuta kudhuru neno la Mungu au maandiko watateketezwa kwa moto unaotoka katika vinywa vyao. Na Mungu anasema hivyo kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya 5 na lile fungu la 14 linalosomeka hivi: kwa sababu mnasema neno hili, na tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, na moto utawala. Neno la Mungu ni moto unaotawanyika kama ndimi na kuteketeza misitu na visiki vya dhambi. Kwa njia hiyo ni neno ambalo linapaswa kuaminiwa na kila mmoja. Na lile fungu la 6 anasema, na hao wana amri ya kuzifunga mbingu na hata kufanya mvua isinyeshe, lakini pia kugeuza maji kuwa damu. Na hii ni katika historia. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu la 1, neno la Mungu limewahi kuzifunga mbingu kwa miaka 3.5 wakati Eliya alipotamka ya kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno lake. Na hata hivyo ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 na lile fungu la 9, katika yale mapigo yaliyokuwa yanapigwa Misri wakati Farao anawakatalia wana wa Israeli kusafiri, miongoni mwa mapigo yaliyowahi kutokea ni pigo la maji ya Misri yote, mito na vijito na visima vyote vilivyokuwa katika Misri, kulitokea pigo la kubadilisha maji hayo kuwa damu kwa neno ambalo Mungu alilitamka kupitia kwa Musa. Na neno hili hili Ndilo ambalo litaleta mapigo katika nyakati za mwisho. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 15 na 16, mapigo yatakayoujia ulimwengu yatatokea kwa neno la Mungu, yataamuriwa na neno la Mungu. Na hata hivyo ndilo litakaloumba mbingu mpya na nchi mpya, kama ambavyo limewahi kuumba mbingu mpya na nchi mpya. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 33 na lile fungu la 6, anasema ya kwamba kwa neno lake ziliumbwa mbingu na nchi tunazoziona leo. Mungu alitamka na vitu vikawa. Kwa hiyo neno la Mungu sio kitu cha kupuuza. Neno la Mungu hata likafika mahala watu wakaliona hawataki kulifata, lakini ndicho kitu cha maana kitakachowafanya watu wawe watu wa maana duniani. Na watu wote waliomo duniani watafika mwisho, lakini neno la Mungu tuliona ya kwamba kama kwenye kitabu cha Isaya sura 40 na fungu la 8 anasema majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Neno la Mungu halitaangamia. Neno la Mungu litadumu milele na kama lilivyosemwa na Mungu mwenyewe ndivyo litakavyotimizwa katika ulimwengu tulio nao. Na neno la Mungu ni la kutumainiwa kwa sababu kile kilichosemwa na neno la Mungu lazima kitimie. Aidha kama kilishatimia lilivyosema au hata kama hakijawahi kutimia, kitakuja kutimia kama vile kilivyosemwa. Tuna mifano michache katika Biblia, na sio michache, nitatumia michache tu, lakini ni mingi. Kwenye Biblia kuna mifano mingi inayoonyesha jinsi neno la Mungu lilivyotimia kama lilivyoagizwa. Kwa mfano, unaposoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 13 na lile fungu la 19 hadi fungu la 22 utaona inasema, na Babeli huo utukufu wa ufalme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza. Fungu la 20 anasema, hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Wala Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Na fungu la 21 anasema, huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, bundi watakaa huko na majini watacheza huko. Babeli ulikuwa ni mji uliokuwepo, lakini neno la Mungu lilipo ulaani kwamba sasa hautaitwa Babeli, hautakuwepo kama mji, na hata watu waliotumainia, waliokuwa nalaza wanyama hapo sasa hawatakwenda. Badala yake kutakuwa na magofu, badala yake kutakuwa na hawayani wanaishi hapo, na katika mashimo yake watacheza majini. Ndivyo ilivyo Babeli. Hata ukifuatilia mahala ambapo paliitwa Babeli, leo sio mahali panapokaliwa na watu. Lakini hata unaposoma kwenye kitabu cha Ezekieli 26 ukaanzia lile fungu la 2 hadi lile fungu la 5, kuna anasema, mwanadamu, kwa sababu Tiro amesema juu ya Yerusalemu, aha, ya yeye amevunjika, aliyekuwa lango la kabila za watu amenigeukia, nitajazwa kwa kuwa sasa ameharibika. Fungu la 3 anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e Tiro, nami nitaleta mataifa mengi kupigana nawe, kwa kama bahari iinuavyo mawimbi yake. Na fungu la 4 anasema, nao wataziharibu kuta za Tiro na kuibomoa minara yake, tena nitakwangua hata mavumbi yake ya mtoke na kumfanya kuwa jabali tupu. Na fungu la 5 anasema, naye atakuwa mahala pa kutandazia nyavu za wavuvi kati ya bahari na maana mimi nimenena hili, asema Bwana Mungu, naye atakuwa mateka wa mataifa. Moja ya mambo ambayo Mungu Na sasa tunayaona ndivyo yalivyo, ni kuhusu mji wa Tiro. Huu mji wa Tiro ni mji ulikuwepo, uliostaarabika, mji ambao ulikuwa na mfalme, lakini kwa sababu ulilaaniwa na neno la Mungu kwamba utakuja kuwa mahala ambapo atauletea mataifa watauangamiza. Kuta zake zilizokuwa imara sana zitabomolewa, na zikishabomolewa patasambazwa, hata mavumbi yake yatakwanguliwa mpaka ubaki ule mwamba, na ule mwamba utakuwa ni mahala pa kuanikia nyavu milele zote. Neno la Mungu linaposema milele ni milele mpaka mwisho, litakuwa ni mahala ambapo wavuvi watakuwa wanaanikia nyavu zao, na kweli ndivyo ilivyo mpaka leo. Kwa hiyo neno la Mungu japokuwa limepita katika vita mbalimbali, japokuwa limepita katika mazingira magumu, kwa mfano katika zama za giza ilifika mahala neno la Mungu likapigwa marufuku, neno la Mungu likawa linachomwa, neno la Mungu likawa linaangamizwa, na watawala wa serikali ya kidini ya wakati huo wakahakikisha ya kwamba vitabu vya Biblia vinaangamizwa, na wale walioinuka wana matengenezo wakitafasiri Biblia na kuichapa na kuisambaza, nao wakawa wanatishiwa, wengine wanauawa, wengine maandiko yale yanakamatwa na kuangamizwa, na wengine wanashtakiwa. Mfano mtu mmoja aliyetafasiri anayeitwa Tyndale aliulizwa wakati fulani alipokuwa akishtakiwa kwa sababu ya kuendelea kuchapisha maandiko kwamba yasichapishwe. Yeye akawa mwana matengenezo anayeamini katika neno la Mungu na akajitahidi kuhakikisha ya kwamba lile neno analichapa na linasambaa. Sasa Tyndale alipojaribiwa kwa ajili ya imani yake, aliulizwa ni nani anayemsaidia zaidi katika kueneza neno la Mungu. Alitafakari hilo swali kisha akajibu ni askofu wa Durham. Na hakimu aliposikia hilo alishtuka. Vitabu vya historia vinaonyesha kwamba alishtuka kwa sababu askofu huyu ni miongoni mwa maaskofu waliokuwa wanapiga vita na kuhakikisha kwamba neno la Mungu halienei, na ndio waliopeleka mashitaka hata katika mahakama zilizokuwepo. Sasa Tyndale alieleza kwamba wakati fulani huyu askofu alinunua shehena ya tafasiri ya Biblia ya Kiingereza na kuziteketeza hadharani. Kitu ambacho askofu hakujua ni kwamba wakati huo alikuwa amezinunua hizo Biblia kwa bei ya juu, maana alizinunua zote akaagiza watu wakawa na kuzikusanya wanazileta, na Tyndale akapata fedha za kuchapa Biblia zaidi zikasambaa zaidi ya zilizoangamizwa. Kwa hiyo kadri kitabu cha Biblia kinavyoangamizwa ndivyo mbinu za kuzisambaza inavyozidi kupatikana katika vizazi vyote. Biblia ndicho kitabu au ndio hao mashahidi wawili ambao wanashuhudia dunia. Kuna wakati kama huu umetajwa ya kwamba walikuwa wanashuhudia wakati wamefunikwa magunia, yani wamefunikwa na rundo la mila na desturi, falsafa za watu, mapokeo ya mababu, lakini bado ni neno ambalo linaendelea kushuhudia. Unajua neno la Mungu ndilo uhai wa watu. Neno la Mungu ndilo litakaloleta uzima kwa watu. Neno la Mungu ndilo lililoumba. Ukiondoa neno la Mungu hakuna uumbaji, na kama hakuna uumbaji, kwa lugha nyingine viumbe navyo havitakuwepo, maana vimeumbwa kwa neno la Mungu. Hata mwanga tunaouona umeumbwa kwa neno la Mungu. Mimea tunayoitumainia tunavipata kama chakula limeumbwa kwa neno la Mungu. Wewe mwenyewe na mimi tumeumbwa kwa neno la Mungu. Pasipo neno la Mungu hakuna uhai duniani. Kwa hiyo hakuna wakati ambapo neno la Mungu litaondolewa duniani na bado watu wakabaki kuwa salama. Kwa hiyo tunapojifunza hii sura ya 11, kiini kikubwa kinachozungumzwa ni jinsi ambavyo neno la Mungu au Biblia iliyodharauliwa katika vizazi vya zama za nyakati za giza, jinsi ambavyo hatimaye ilikuja kupata ushindi mkubwa sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na lile fungu kuanzia fungu la 7 na kuendelea hasa mpaka lile fungu la 14. Kwa sasa nitasoma mpaka lile fungu la 10. Anasema hata watakapo.
Umaliza ushuhuda wao huo ambao wanashuhudia wakiwa wamefunikwa magunia, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Hawa mashahidi wawili kwamba watakapomaliza ule ushuhuda mgumu sana, ushuhuda wanaoshuhudia wakiwa wamefunikwa kwenye magunia, na hayo magunia tumeona ya kwamba ni lundo la mila na desturi, falsafa za watu pamoja na mapokeo yaliyokuwa yameinuliwa na watu badala ya neno la Mungu. Nasema ya kwamba yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Hii ni lugha picha, lakini inaonyesha kwamba kana kwamba neno la Mungu litauawa. Tutaona jinsi ambavyo tafasiri ya kuuawa inazungumziwa hapa. Lakini fungu la 8 anasema, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitao kwa jina la Roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na lile fungu la 9 anasema, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 na unusu. Wao hawaiachi mizoga yao wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Na lile fungu la 10 nasema, nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii wao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Haya mafungu yanaonyesha jinsi ambavyo hawa mashahidi wawili kwa maana ya kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya. Tuliona katika kipindi kilichopita ya kwamba Biblia, kitabu cha Agano la Kale na kitabu cha Agano Jipya ni kitabu ambacho huwezi kukitenganisha. Hata hivyo, maana ya Biblia ni kitabu cha Agano la Kale, yani vitabu vyote vya Agano la Kale kwa maana ya vitabu 39 na vitabu vyote vya Agano Jipya kwa maana ya vitabu 27. Hivi vitabu vinapoungana ndivyo vinavyotengeneza Biblia. Huwezi kutenganisha Agano la Kale na Agano Jipya alafu ukaita ni Biblia. Hiyo itakuwa ni sehemu ya Biblia ambayo haijakamilika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Agano la Kale ndilo linalofunua kitabu cha Agano Jipya, na kitabu cha Agano Jipya kinathibitishwa kupitia Agano la Kale. Maana unapokuwa unajifunza kwamba kuna uumbaji ulifanyika kwenye Agano Jipya, kwamba mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu, au unaposoma kwamba hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na kwa huyo ulimwengu ulifanywa. Ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. Ili upate uhalisia hiyo, lazima usome kwenye kitabu, kwenye Biblia Agano la Kale, hapo mwanzo Mungu alipoanza kuziumba mbingu na nchi. Hata pambano tulilo nalo, ukisikia ya kwamba kuna vita ya kiroho, pambano kati ya Mungu na Shetani, na watu wote wanaomwamini wameingizwa katika pambano hilo. Hilo pambano lilianzia kule Eden, katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, kitabu ambacho kiko kwenye Biblia Agano la Kale, ndipo tunapoona chanzo cha anguko la mwanadamu. Kwa hiyo hakuna namna tunavyoweza kutenganisha Biblia Agano la Kale na Agano Jipya. Hiyo ni mbinu ya adui kuona kwamba anaweza akakuelekeza kubaki na kipande cha Biblia. Kuna wengi ameweza kuwaacha kwenye Agano la Kale, na kuna wengi amewaondolea Agano la Kale akawaachia Agano Jipya. Kwa njia hiyo ni sehemu yake ya ushindi huyu shetani, lakini Biblia Agano la Kale na Agano Jipya ndicho kitabu kinachoushuhudia ulimwengu. Kwa hao mashahidi wawili nasema ya kwamba hata watakapoumaliza ule ushuhuda wao wa yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Kwa hiyo ni lugha picha, lakini unapo hilo soma hilo fungu mpaka hilo fungu la 8, niombe nikukumbushe tu kwamba mwaka 538 baada ya Kristo, dola ya kipagani ya Kirumi iliporomoka. Ile dola ya kipagani, kuna Rumi ya kipagani na Rumi ya kidini. Ile ya kipagani iliporomoka na Justinian aliyekuwa mfalme mkuu wa Kirumi Alisalimisha mamlaka yake ya kiraia, kisiasa na kidini kwa Papa Vigilius aliyekuwepo. Na kipindi kirefu cha utabiriwa wa kiunabii wa mamlaka ya kiulimwengu wa kanisa la Rumi chini ya utawala wa pembe ndogo, yani kipindi hicho cha miaka 1260 kilianza katika kipindi hicho ambacho Mfalme Justinian alikabidhi mamlaka yake kwa papa aliyekuwepo, na kilikuwa kipindi cha unabii kilichopaswa kuanza mwaka 538 kiendelee, na kama ilivyoonyeshwa katika vitabu vya Danieli na Ufunuo, kipindi ambacho kiliendelea mpaka mwaka 1798 baada ya Kristo, wakati ambapo tulimuona Jenerali Berthier kwa amri kutoka kwa mfalme aliyekuwa anaitwa Napoleon wa Ufaransa alitembea bila kupata upinzani hadi Rumi, mahala ambapo mnamo Februari 10, 1798 alienda akamchukua Papa Pius wa sita na kumleta Ufaransa, akamfunga jela hadi akafa, na kipindi hicho kikao kimekomea hapo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 inaonyesha ya kwamba mnyama yule akawa ametiwa jeraha la mauti. Sasa tunapokuwa tunajifunza juu ya mnyama, si kitu kigeni. Mnyama unawakilisha ufalume au utawala. Soma kile kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 17. Biblia inapozungumzia mnyama inakuwa inamaanisha utawala au mfalme atakayetokea au aliyepo katika wakati unaotajwa. Sasa mnyama aliyepanda kutoka kuzimu hapa ni mfalme bila shaka, kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukijifunza, lakini huu ni ufalme unaokuwa unamwakilisha shetani. Maana unatoka kuzimu, sio mbinguni, ni kutoka kuzimu. Kuzimu ni mahala ambapo shetani amepaweka kama makao yake. Kwa hiyo ni mfalme kwa maana ya wakala wa kishetani aliyefanya vita dhidi ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo unapoona kwamba hawa mashahidi wawili waliuawa na yule mnyama aliyetoka kuzimu, maana yake ni yeye aliyefanya vita dhidi ya maandiko matakatifu. Na hii historia inaonyesha ya kwamba ni kupitia yale mapinduzi ya Ufaransa yaliyoanza mwaka 1789, na alianzisha mashambulizi mapya dhidi ya mamlaka ya Biblia. Hapa tunaanza kujifunza jinsi ambavyo pambano lingine jipya kupitia nchi hii ya Ufaransa linaanza dhidi ya Biblia. Biblia ni kitabu ambacho shetani ametafuta kila mbinu ili kukianga, akaangamiza miji ya Sodoma na Gomora na yote iliyokuwa katika viunga vyake, kwa maana ya kwamba ilifika mbali kiasi ambacho mfano wake ungeendelea kubaki duniani, basi wanadamu wote wangemuasi Mungu. Kwa hiyo Sodoma inawakilisha uasherati uliokithiri wa kiroho na kimwili ambao umewahi kutokea katika Sodoma halisi kama tunavyosoma. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 23 na lile fungu la 14, anasema, katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana. Alikuwa anatoa mfano, hufanya zinaa. Kaona yani watu hao hufanya zinaa kama watu wa Sodoma. Huenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao uovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wa kama Gomora. Kwamba Sodoma inayotajwa hapa ni inawakilisha jinsi ambavyo sasa watu hawa walioelekezwa kulikataa neno la Mungu walifika mahara matendo yao yakafanana na yale ya Sodoma. Kukawa na uasherati wa kutisha, kukawa na hali mbaya ya kiroho. Watu wakaabudu miungu mingine badala ya Mungu wa mbinguni, lakini zinaa zikapita kiasi, ndipo hata ushoga ukainuka katika Sodoma. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Ilifika mahala ambapo ushoga tunaousikia leo ukifanyika kwa kificho ulikuwa wazi. Mfano mzuri unaposoma ile sura ya Mwanzo sura ya 19 utakutana na kisa cha malaika waliotembelea ule muji wa Sodoma. Ule muji wa Sodoma kutaka kuona kiwango cha uovu kilipofikia, lakini wakafika mahala wenyeji wote wa Sodoma wakakusanyika kama mtu mmoja kutafuta hawa malaika watatu ili kwamba wafanye ulawiti pamoja nao. Kwa hiyo kiwango cha uasherati katika Sodoma kilikuwa kimekithiri na kwenda mbali kiasi ambacho ile miji iliangamizwa. Na hapa tuchukue tahadhari, na sisi tunapoona leo ushoga ukipaliliwa na kukuzwa na kutiwa mbolea na kuhamasishwa kwa namna yoyote, kwa mbinu zozote, watu ukitembea katika mitaa ya miji mikubwa utakutana na watu ambao, watoto ambao ni homeless, yani hawana pa kuishi, wanalala kwenye makorido. Utakuta watoto ambao wanaokota kwenye mapipa chakula, utakuta watoto wanaowaita machokora, utawakuta watoto waliokulia mjini wala hawajui kwao, yani tangu amezaliwa amerushwa mitaani huko na amekulia huko, na anakojua kwamba ni kwao ni huko mitaani. Zimekosa fedha za kuwatunza na kuwajengea nyumba, lakini leo kuna fedha za kufadhili mpaka ushoga. Watu wanaoendesha ushoga ni watu wanaoishi maisha ya anasa, watu ambao wanakwenda huku na kule wakiwa na fedha za kutosha kuhamasisha dunia kuelekea kwenye ushoga, kuelekea kwenye mtindo wa maisha wa kuasi, kumuasi Mungu wa mbinguni. Yeye aliyesema ya kwamba mtu mume atamuoa mtu mke. Sasa dunia inakwenda kinyume kusema mwanaume anaweza kumuoa mwanaume mwenzake au mwanamke anaweza kumuoa mwanamke mwenzake. Hayo ndiyo yaliyofanyika katika kipindi cha Sodoma na Gomora, na kwa sababu hatua hiyo ikifikiwa huwa Mungu hawezi kuvumilia, ilibidi Sodoma na Gomora iangamizwe. Kama ambavyo mpendwa, unapoona ushoga unahamasishwa, unapoona usagaji unahamasishwa kwenye ulimwengu wetu, utambue ya kwamba hata huko tunakokwenda sio mbali, Mungu ataiangamiza hii dunia. Ni kwa sababu ushoga unatangaza ya kwamba Yesu haji, kitu ambacho neno la Mungu limekwisha kutangaza ya kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Wakati fulani nilikwambia kwamba unaposikia mume anamuoa mwanaume mwenzake ni lugha picha au lugha tangazo na kusema ya kwamba Yesu hatakuja. Maana tunaposoma kwenye Biblia, Yesu atakapokuja atakuja kama bwana harusi na kanisa lake, watu waliomwamini kote duniani, watu waliokubaliana na neno lake takatifu watakwenda kwake kama bibi harusi. Na hicho ni nembo aliyoichagua Mungu. Kwa hiyo shetani anapoitumia leo mwanaume amuoe mwanaume mwenzake ni tusi kubwa mbele za Mungu na ni tangazo ya kwamba Yesu haji mara ya pili. Ni kwa sababu Mungu aliichagua ndoa na kuifanya kama nembo inayomwakilisha duniani. Nembo ya pekee sana, nembo inayowakilisha duniani, na anasema na tumfanye mtu kwa leo wito wa kujitoa kulifuata neno la Mungu ambalo hilo ndilo linaloonyesha njia ya wokovu. Kualike tena kabla hatujafika mwisho mpendwa, tuombe pamoja. Mungu wetu mwema, tunakushukuru umetupatia nafasi ya kujifunza neno lako la uzima. Tusaidie kuelewa na endelea kutufundisha na kupatia nafasi ya kujifunza. Tunaomba kwa jina la Yesu, amin.
Badili njia, njia, badili njia, njia. Kama mamajusi wa mashariki, badili njia, njia, badili njia, njia, badili njia, njia, ili uepuke mitego ya mwovu, badili njia, njia.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na kumbe njia hiyo ni ya mauti.
Yesu anawasubiri wote wanaoghairi njia mbaya. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na kumbe njia hiyo ni ya mauti. Yesu anawasubiri wote wanaoghairi njia mbaya. Yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Badili njia, njia, badili njia, njia. Kama mamajusi wa mashariki, badili njia, njia, badili njia, njia, badili njia, njia, ili uepuke mitego ya mwovu, badili njia, njia.
Waliopotea njia waje, Yesu Mwokozi awasubiri, awaongoze kupita njia nyembamba.
Njia imesonga yenye miba mingi, wapitao ni wachache sana. Yeye ndiye kiongozi wa safari.
Waliopotea njia waje, Yesu Mwokozi awasubiri, awaongoze kupita njia nyembamba.
Nyembamba njia imesonga yenye miba mingi, wapitao ni wachache sana. Yeye ndiye kiongozi wa safari.
Badili njia, njia, badili njia, njia. Kama mamajusi wa mashariki, badili njia, njia, badili njia, njia, badili njia, njia, ili uepuke mitego ya mwovu, badili njia, njia. Ni njia gani waipitia ukitafuta wokovu? Ni njia iletayo uzima au ni njia ya mauti? Yeye aliye njia ni moja tu, ndiye Yesu Bwana. Badili njia, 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 elekea kwa Yesu. Ni njia gani waipitia ukitafuta wokovu? Ni njia iletayo uzima au ni njia ya mauti? Yeye aliye njia ni moja tu, ndiye Yesu Bwana. Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Umepotea mbali,
Badili njia, njia,
Huko mbali Yesu anakusubiri.
badili njia, njia,
usihesabu gharama.
alilipa vyote
Vyote.
Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Umepotea mbali,
Badili njia, njia,
huko mbali Yesu anakusubiria.
badili njia, njia,
Oh, usihesabu gharama.
alilipa vyote.
Vyote, vyote.
Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Umepotea mbali,
Badili njia, njia,
mbali sana, Yesu anakusubiria.
badili njia, njia,
Usihesabu gharama.
alilipa vyote.
Vyote, badili
Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Hiyo watakatifu wa Bwana wataponyakuliwa siku ya fahari kuu, Yesu akirudi. Toka huko na kule, makundi makundi ya watakatifu mitume, je, wewe utakuwepo? Siku hiyo watakatifu wa Bwana wataponyakuliwa siku ya fahari kuu, Yesu akirudi. Toka huko na kule, makundi makundi ya watakatifu mitume, je, wewe utakuwepo? Watapokelewa pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Watapokelewa pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Itakuwa faraja kwa wateule watakapoliona pambazuko la fahari, Yesu ndiye nuru. Sikia parapanda za walinzi kwenye kuta za Sayuni, rafiki, tuihame dunia. Itakuwa faraja kwa wateule watakapoliona pambazuko la fahari, Yesu ndiye nuru. Sikia parapanda za walinzi kwenye kuta za Sayuni, rafiki, tuihame dunia. Watapokelewa pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Watapokelewa pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Watapokelewa pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi.
Litukuzwe. Asante kwa uzima na afya, ni baraka yako naiona, naimba kwa furaha tele, amani yako imejaa moyoni, familia yangu ya kusifu, ewe Mungu uhimidiwe, daima taziimba sifa zako, haleluya, usifiwe. Nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu, nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu. Umenipa na mavazi, makazi nayo kazi pia, nacho chakula mezani kwangu, utukufu wako umejaa tele. Sina cha kukulipa Mungu, najitoa kwako maana ukimbilio. Maisha yangu nayaleta kwako, ewe Mungu utawale. Kwani ninayo faida kuwa ndani yako, nawe ndani yangu, nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu, nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu. Njoni nyote tumwimbie Bwana kwa zaburi na vinubi. Mungu aliye mtukufu astahili kutukuzwa. Tutangaze neema yake, maana yeye ni mkuu sana. Tuimbe na tumshukuru Mungu wetu atupendaye, atupaye mibaraka kila siku maishani mwetu. Imbeni wanadamu, pazeni sauti, mwimbieni Bwana aliye mtukufu. Imbeni wanadamu, pazeni sauti, mwimbieni Bwana aliye mtukufu. Nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu. Uambie moyo tulia kwa Yesu, Lisilowezekana mawani mwake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, miguuni pake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, hakuna lisilowezekana mawani mwake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, miguuni pake ni salama.
Majibu ya maombi yanapochelewa,
Vuta subira kidogo, yeye Bwana husikia. Amini, amini tu.
wala imani yako isiyumbeyumbe.
Vuta subira kidogo, yeye Bwana husikia. Amini, amini tu.
Majibu ya maombi yanapochelewa,
Vuta subira kidogo, yeye Bwana husikia. Amini, amini tu.
wala imani yako isiyumbeyumbe.
Vuta subira kidogo, yeye Bwana husikia. Amini, amini tu. Uambie moyo tulia kwa Yesu, hakuna lisilowezekana mawani mwake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, miguuni pake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, hakuna lisilowezekana mawani mwake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, miguuni pake ni salama.
Maombi ya asiyeamini ni kama
mawimbi ya bahari yanayopita, maombi yaenda bure, utapata kitu kamwe.
Kwanza amini ya kwamba Mungu asikia.
Vuta subira kidogo, anakuwazia mema, weka tumaini kwake.
Maombi ya asiyeamini ni kama
mawimbi ya bahari yanayopita, maombi yaenda bure, utapata kitu kamwe.
Kwanza amini ya kwamba Mungu asikia.
Vuta subira kidogo, anakuwazia mema, weka tumaini kwake. Uambie moyo tulia kwa Yesu, hakuna lisilowezekana mawani mwake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, miguuni pake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, hakuna lisilowezekana mawani mwake ni salama. Uambie moyo tulia kwa Yesu, miguuni pake ni salama. Alijibu maombi ya Danieli, alijibu maombi ya Yoshua, alijibu maombi ya Eliya Karmeli. Wewe ni nani asiweze jibu kwako? Unapomwendea yeye, nenda kwa imani, vuta subira kidogo. Alijibu maombi ya Danieli, alijibu maombi ya Yoshua, alijibu maombi ya Eliya Karmeli. Wewe ni nani asiweze jibu kwako? Unapomwendea yeye, nenda kwa imani, vuta subira kidogo. Alijibu maombi ya Danieli, alijibu maombi ya Yoshua, alijibu maombi ya Eliya Karmeli. Wewe ni nani asiweze jibu kwako?
Wamwendea yeye, nenda kwa imani, vuta subira kidogo.